Vipi mjomba, mbona unamtazama sana? Kuna kitu gani ambacho kilichobadilika huko ndani?
Mjomba, nimechoka. Nimechoka kukaa na hii maiti ndani. Siku zinazidi kwenda mjomba. Kama umeshindwa, basi mimi nilio na kijiji waje kunipokea. Nimechoka haya yanayoendelea humu ndani mimi.
Unaona hii dawa nayotoa ngapi? Napigania uhai wa dada yangu, na ndio maana kila siku sichoki kuendelea kumpambania. Naamini ipo siku nitarejesha uhai wa dada yangu.
Dawa hizi dawa kila siku ambazo unazitwanga hazina kichwa wala miguu. Unaweza ukasema kwamba unaweza ukampa mamangu akarudi tena kuwa hai. Hivi mjomba, mbona unapenda kuniona kama mimi chizi? Unaniona kama mimi taila, sina akili, si ndio?
Na ndio maana kila siku nasema wewe macho yako yanaona hapa, hayatazami kule. Bado mtoto mdogo sana, hujui chochote.
Sasa nakwambiaje, macho yangu yaone hapa, yaone kule, yaone pale. Mjomba, mimi nimechoka, unanielewa? Nimechoka nakwambia, yaani hapa kitaeleweka.
Toka nimekuja hapa upo tu, kwani kuna tatizo gani?
Matanga rafiki yangu, hivi toka uanze kuja hapa nyumbani ushawahi kumwona mamangu?
Hata hivyo nisahau kukuuliza, hivi mama yupo au anaumwa?
Hapana, mamangu mimi amefariki.
Amefariki lini?
Ni muda sasa toka fariki, lakini maiti ya mamangu bado ipo ndani. Na isitoshe, mjomba amesema nisitoe taarifa hizi kwa mtu yoyote yule, kwa maana anaamini mamangu hajafariki. Anachosema ni kwamba anachojua yeye mtu akifariki huoza na hunuka, lakini mamangu mimi hajaoza na wala
Da, amefariki lini? Na mpaka sasa hivi mmechukua hatua gani? Huyo mjomba wako kama anasema kwamba kusema kwa watu, humu ndani mtaishi hivi nayo maji mpaka lini eh? Basi nipeleke ndani nikamuone.
Hapana, humo ndani chumbani kwa mjomba haruhusiwi mtu yoyote yule kuingia, hata mimi tu hairuhusiwi kuingia chumbani kwake bila.
Sijui hata nakusaidia vipi. Na wewe kwenye hilo umeamua nini?
Sina maamuzi yoyote yale, shoga yangu. Hapa namsikilizia mjomba.
Naambia mama, mimi sijafa, aje nisaidie.
Matanga.
Niache babu.
Vipi lakini?
Sitaki babu, niache.
Matanga, mbona mimi sikuelewi?
Babu niache, nimekwambia.
Mimi sikuelewi Matanga, vipi wewe?
Nini babu, nimekwambia niache. Niache babu.
Matanga mjukuu wangu, naomba unikubalie ombi langu japo mara hii moja.
Babu, Hilo ombi lako ambalo unahitaji kwangu siwezi na sitaki tena. Nitakuwa binti wa ajabu sana hapa kijijini nikikubalia hilo ombi lako. Nimekwambia babu, siwezi.
Hapana, hivi usiponikubalia Mwatanga, hivi kwenye kijiji hiki uso wangu mimi nitauweka wapi huu? Naomba nikubalie ombi langu hili.
Babu, nimekwambia siwezi, sitaki tena. Hilo ombi lako ambalo unahitaji kwangu haliwezekani. Naomba ni
Tena nimekwambia tulia, pumbavu wewe. Mtu gani ambao ana tabia kutoroka toroka?
Mkamba, nimekuona umekuja kwenye ardhi yangu. Sasa nimekuja kukupa onyo, na ukirudia tena nitakuonyesha.
Hiki kitoto hiki kitoto naona kinaanza kunipanda kichwani. Yaani mimi kuja tu nyumbani kwako kuangalia kama msukule wangu umeuchukua au umeenda kuzura kwa ujinga wake, unakuja kunichimbia biti hapa. Mkamba, nitakuonyesha. Wewe unionyeshe nini mimi? Alafu wewe nitamaliza hasira zangu kwako.
Msiba, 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 msiba. Msiba, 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 msiba.
Na mama amefariki.
Amefariki lini?
Ni muda sasa toka afariki, lakini maiti ya mama yangu bado ipo ndani. Na isitoshe mjomba.
Changogo! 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 Hivi una akili sawa sawa?
Kama nimefanya nini tena?
Usinifanye mimi kama mtoto mdogo. Naelewa kila kitu kinachoendelea.
Nimefanyaje?
Umemwambia nini rafiki yako Matanga?
Sijaambia kitu.
Hujamwambia kitu chochote Matanga?
Ndio.
Alafu sio kama mimi mwenyewe siumii. Mimi mwenyewe naumia sana kuhusu kifo cha dada yangu. Nilikwambia hii iwe siri yangu mimi na wewe, usimwambie mtu yote. Kwa nini mwambie Matanga?
Kwanza mimi nimechoka. Yaani nimechoka mjomba, hilo jambo lishanifikia hapa. Nimechoka mjomba. Yaani mjomba, ni heri nilie ili mradi wanakijiji wasikie kilio changu.
Shut up! Pumbavu. Wewe. Sikiliza nikwambie. Maiti iliyopiga chafya haiwezi kuoshwa na waumini, na usilolijua ni sawasawa na usiku wa kiza.
Agata mdogo wangu, mi naumwa sana na sidhani kama nitapona, na nataka nikuagize pia, kama kaka Majengo akirudi umwambie, yani kama akinikuta nimekufa, basi uweze kumwambia kuwa kifo changu kina mkono wa mtu, lakini kuta hai basi nitamwambia mwenyewe.
Dada, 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 inuka, inuka, dada, inuka, amka, mimi mgeni ananya, amka dada.
MSIBA, MSIBA,
Inuka dada, dada, we dada.
Sikiliza, usilie, sawa? Ataamka.
Kaka, kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani hilo?
Dada amesema kifo chake kina mkono wa mtu.
Kina mkono wa mtu?
Ndio.
Nisikilize, naomba usitoke hapa nyumbani mpaka mimi nitakaporudi,